Nisemee kuhusu mpiga chapa mkuu wa serikali. Tumeanzisha hiyo ipo hiyo mpiga chapa mkuu wa serikali, lakini yupo chini ya wizara. Tunashukuru serikali imepeleka fedha. Imepeleka fedha kujenga kiwanda cha Dodoma bilioni 8, vile vile kimepeleka kama bilioni 6 kwa ajili ya kununua mashine. Lakini sasa hawa watu ni lazima wawe wakala. Lazima wajitegemee. Hauwezi ukapeleka pesa ukaanzisha hiyo biashara halafu wakategemea OC, kipuri kikiharibika wasubiri miezi mitatu wamemwandikia katibu mkuu. Nafikiri mchakato unaendelea, tuharakishe mchakato ili tumfanye huyu mpiga chapa mkuu wa serikali awe wakala. Na pia tumpe mapato, maana tumpe kipato, lakini watumishi ambao kwa maana ya watumishi wanaweza kufanya hiyo kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana wakati wa ziara ya kamati, tulipokuwa tukienda kukagua miradi, jengo la msajili wa vyama vya siasa ambaye anasajili chama cha kisiasa kimoja kwa miaka 5 linajengwa kwa bilioni 20. Kwa jengo linajengwa kwa bilioni 20. Kwani bilioni 2 hawezi kujenga jengo? Kwani bilioni 5 hawezi? Jengo la TAKUKURU bilioni 24. Tunaharibu fedha ya serikali. Baada ya kuziweka katika mambo ya maana, kiwanda kile cha mpiga chapa mkuu wa serikali, kiwanda kile kinatumia bilioni 8 tu na mashine zake bilioni 6 tu, lakini ita generate fund kwa bilioni 20 kwa mwaka, lakini pia kama tutakiwezesha vizuri zaidi ya bilioni 40, hapo itakuwa inafanya asilimia 85, 55. Lakini leo unachukua pesa unazipeleka kwa mtu anakaa na kiyoyozi, anasajili chama cha siasa, sijui anafanya nini. Haiwezekani. Hatuwezi kutumia pesa hivyo za serikali. Pesa za serikali lazima zitumiwe kwa utaratibu. Utaratibu huo hauelekei kama sisi ni nchi masikini. Kuna majengo hapa yamejengwa kwa bilioni 100. Tunayajua. Sasa haiwezekani. Ingekuwa jengo hilo linajengwa ndani yake lina biashara, hiyo sawa. Lakini halifanyi biashara. Jengo limekaa tu, halafu nani ataliendesha? Halafu sisi tupitishe bajeti hapa tukaliendesha tena hilo jengo la bilioni 20 pamoja na maintenance yake, tupitishe fedha hapa likafanye kazi. Haiwezekani. Hayo maji hizo fedha sisi tunaharibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante, nashukuru.
Asante sana Mheshimiwa Ngwali kwa mchango wako. Sasa namuita Daktari Alice Kaijage aweze kuchangia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya, lakini pia naungana na wenzangu kumpongeza Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya kuitumikia taifa letu la Tanzania. Pia nampongeza Waziri Mkuu pamoja na timu mzima ya mawaziri katika sekta ile pamoja na watendaji kwa kazi nzuri wanayofanya kwa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitachangia fungu 65. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 128.